Muoneni huyu.
Kwanza samahani, naomba nikuulize swali kidogo. Nani, yani unaweza ukaniambia ni nchi ngapi labda?
Nani?
Eh? Nini hiyo nchi ni what? Ni?
Nani?
Ya nani? Tuko wengi hapa jamani. Nini?
Yake.
Eh?
Yake ni nchi ngapi?
Yake ni nchi ngapi? Eh. Ukifika mbinguni msichana.
Nchi TV, nchi nini? Yaani maana sijamuelewa. Nchi.
Yale mambo yetu yale ya
Anauliza yale mambo yetu ya 6 kwa 6, wewe Mungu alichokubariki ni nchi ngapi?
Hey. Kizazi cha zinaa, kizazi cha uzinzi na uasherati. Mwanamke anauliza swali la hovyo, hana hata uoga, hana hata wasiwasi, haogopi. Mambo yetu, mambo yako na nani malaya wewe? Na hajaolewa huyu. Ina maana kitendo mpaka anakuja kuolewa, hapo alipo tayari hajaolewa hapo. Hapo alipo tayari kashajua kuna ndefu, kuna fupi, kuna za nchi 7, kuna za nchi ngapi. Hajaolewa bado, hajakutana na mume wake. Akija kukutana na mume wake tayari ashaharibika. Nchi ngapi? Eti nchi ngapi? Na anapeleka mkono. Wangemwacha pale angeshika. Wangesema dumbukiza mkono ikague. Angedumbukiza, mimi nakwambia mkono. Hana hata uoga, ana ujasiri kabisa. Anauliza swali la kipumbavu. Eti nchi ngapi? Nchi, nchi. Jamani. Unamuuliza mwanaume una nchi ngapi? Hivi na sisi wanaume tukianza kuwauliza nyie mna size ngapi, alafu wote tuanze kuambizana ukweli. Si wanaume wote tutakuwa tunawakimbia kweli nyie wanawake mlivyoharibika sasa hivi? Tutakuwa tunabaki kweli tukianza kuwauliza na nyie mna size ngapi? Si tutakuwa tunakimbia tunawaacha. Alafu ndo unakuta kuna mwanaume lijinga lipumbavu eti linatumia madawa ili size yake ilingane na mwanamke. Nakwambia utatengeneza hiyo size italingana, huyo mwanamke ataenda kulala na wengine, ataongezeka tena, atakuja kwako, atakuita unakibamia tena. Mwanamke ukitaka kujua umeharibika, enda ukalale na yule mwanaume wa mwanzo ambaye alikutoa bikra. Si mlikuwa mnalingana kabisa size? Nenda sasa hivi kalale naye mwanaume wa mwanzo, kama hautamuita unakibamia, utakuta kwisha. Ndio utajua sasa tatizo lipo kwa mwanaume au ni kwako. Ah. Watoto wa kike wa zamani walikuwa wanaolewa na bikra. Akikutana na mume wake awe na kibamia awe aina gani, anaamini wanaume wote wako hivyo. Lakini wanawake wa sasa hivi mnaolewa mmeharibika. Vijana wanaoa maskrepa, wanaoa matakataka, mavitu yaliyotumika. Tayari huyu kwisha habari yake, ameanza kuchagua. Mwanamke ukiona umeanza kuchagua, unatafuta makubwa makubwa, ujue ndo kwisha wewe. Kwisha. Kwisha, huu huna lolote. Wewe ni zombi, sio mwanamke tena. Hakuna mwanaume mwenye kibamia mbele ya uke uliotunzwa. Ukiona wewe unasema kibamia, wewe ni malaya, wamekumaliza. Huna issue, huna radha. Vijana jamani, tunaoa mavitu ya ajabu nyie. Tunaoa maroboti sijui manini. Alafu eti wazazi wamekaza. Mtoto wangu mimi milioni 2. Hatuwaoi, mtalea wajukuu zenu tu hapo nyumbani. Hatuoi maskrepa. Yaani ana ujasiri kabisa anauliza hivyo. Jamani. Ha. Zamani mwanamke alikuwa anakaa na bikira mpaka anaolewa, inakuja kutolewa na mume wake. Lakini sasa hivi mwanamke kabla ya kuolewa tayari ameshapita kwa Mudi, amejua Mudi analala naye dakika 20, anajua Hansi analala naye lisali zima, anajua sijui Salumu nusu saa. Unajua huyo mume wako ambaye atakuwa serious na wewe akikuoa atakuwa analala na wewe kwa muda gani? Na ndio maana mkiingia kwenye ndoa hamwezi kutulia. Kwa sababu unajua nikienda kwa Mudi analizisha, nikienda kwa Salumu analizisha, ana staili zake, ana mambo yake. Ukiingia kwenye ndoa huwezi kutulia, lazima utatoka, utaenda kwa maex zako. Kizazi cha zinaa.